Kwanza sisi tumejiandaa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wachezaji wetu wako vizuri na tumejiandaa vya kutosha kukabiliana na Simba. Hapana, hatuwezi kuwa na pressure kwa sababu wachezaji ni wale wale tu na wachezaji wetu wana experience, kwa hiyo wala hatuna pressure ya mchezo. Tutawakabili Simba. Simba ni timu kubwa, tunaiheshimu, lakini na sisi tumejipanga vizuri ili kuweza kushinda mechi ya kesho. Hapana, kwa mujibu wa daktari hatuna mchezaji ambaye ana injury, wachezaji wote wako vizuri kwa ajili ya pambano. Mimi naambia wana Ndanda waje kutusapoti kwa sababu wao ni mshabiki. Wakija washabiki wengi minsi wanavyotushangilia ndio wachezaji wanapata nguvu. Kwa hiyo mimi nawaomba waje kwa wingi, waje kuona kitu kitachofanyika. Yeah. Mimi nadhani kila kitu kwa sababu kinashughulikiwa na TFF, na kweli kukosekana kwa mdhamini unajua kuna athiri na timu zetu ukiangalia jinsi zilivyo. Mimi nadhani wajitahidi tu watafute mdhamini kwa sababu hizi timu unajua zinakuwaga na yaani hazina pesa. Sasa akipatikana mdhamini nadhani itakuwa jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo wajitahidi wapatikane wadhamini ili tuweze kuendelea vizuri na ligi. Mimi nadhani hilo liko chini ya viongozi kwa sababu mimi wajibu wangu mambo ya technical tu hapa. Na I'm sure nadhani tutasafiri kwa sababu utaingia huko mwanzo hatukuwa mdhamini, tumecheza ligi. Tutasafiri na tutacheza, hamna tatizo. Ndanda ni timu mzuri, imejijenga, tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wenye experience na vijana. Kwa hiyo tuna timu mzuri ambayo itatuletea ushindani mkubwa sana kwenye ligi hii hapa. Wachezaji wa aina ya Ngasa Mtwara wako wengi sana. Yaani ukitafuta type yake. Kwa hiyo nadhani kesho utaona hapa, utajua akina Ngasa kumbe wako wengi Mtwara. Yeah.